Kwanza kabisa, awali ya yote, nipende kusema tu kwamba mtandao wetu huu wa watetezi wa haki za binadamu unajumuika na Watanzania wengine wetu wote. Tunajumuika kwa sasa na rais wetu Mama Samia Suluhu kuomboleza kwa siku ambazo zimetajwa kisheria. Kwa maana yake ni kwamba mtandao wa watetezi wa haki za binadamu pamoja na wanachama wetu nchi nzima tunaungana na viongozi wetu kuanzia rais wetu wa sasa na wengine wote, Watanzania wote kwa ujumla kuomboleza, kwa sababu na sisi kama watetezi ni sehemu ya Tanzania, ni sehemu ya kujenga taifa letu, ni sehemu ya viongozi, ingawa sisi sio viongozi wa serikalini, sisi tunaitwa ni viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini wote kwa pamoja sisi wote ni viongozi. Kwanza kabisa, Magufuli marehemu hayati mzee wetu, tunatambua kama watetezi wa haki za binadamu, kama mashirika ya kutetea haki za binadamu, tunatambua jitihada kubwa alizozifanya ambazo kwa asilimia kubwa asasi za kiraia au watetezi tumekuwa tukizipigia kelele kwa miaka mingi. Naweza kuyataja mambo machache ambayo yalikuwa ni malengo ya asasi za kiraia, yalikuwa ni mambo ambayo watetezi wa haki za binadamu tumekuwa tukipigia kelele kwa muda mrefu. Kwa mfano, matumizi holela ya rasilimali za umma. Ile limekuwa ni kilio letu kwa muda mrefu kama asasi za kiraia, lakini tumeona baada ya kuingia madarakani ameweza kuhakikisha kwamba hakuna matumizi holela ya rasilimali za umma. Mikutano ilikuwa imepunguzwa, watu walikuwa wanasafiri kwa wingi kwenda nje na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanapelekea kuwe na matumizi yasiyo lazima katika rasilimali za umma. Kwa hiyo hilo kidogo tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine aliliweza kwa asilimia kubwa, na ndio mambo ambayo tunapaswa kujivunia na kuyaenzi, na kiongozi anayekuja sasa anatakiwa aliendeleze hilo ambalo alikuwa amelifanya. Lakini mambo maeneo mengine, kupambana na rushwa, ndugu waandishi wa habari na Tanzania mnafahamu rushwa ipo katika maeneo mbalimbali. Kuna rushwa ndogo ndogo na kuna rushwa kubwa. Kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema zile rushwa ambazo zilikuwa ni kubwa sana katika taifa letu na zile ndogo ndogo katika maeneo ya ofisi zimeweza kupungua kwa asilimia kubwa. Hili nalo limekuwa ni kilio kikubwa na ni vita ambayo tumekuwa tukiipigania kama asasi za kiraia na watetezi, kwa sababu tunaamini rushwa ni adui wa haki. Watu wengi wamekuwa wakikosa huduma zao serikalini, mahospitalini kwa sababu ya rushwa, na hii Mheshimiwa Rais wetu marehemu aliliweza kwa asilimia kubwa. Kwa maana yake nini kusema kwamba lazima tutambue mambo ambayo aliyafanya mazuri katika eneo hili la kupambana na rushwa. Ingawa bado rushwa ipo, haijaisha, lakini kwa nafasi yake aliweza kuwa mkali na watu walikuwa waoga kuendeleza rushwa katika maeneo mbalimbali ya serikali, hata nje ya serikali. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaweza kusema tunaweza tukajivunia zaidi, na tunaomba sasa rais wetu mpya Mama Samia aendeleze yale yale ambayo alikuwa ameyafanya Mheshimiwa Rais Magufuli.